Okay. Leo katika kufanya yangu mazoezi bwana, kama kawaida nakutana na kwamba nilikuwa nawasikiliza watu, kuna watu wamesoma zile barua, nimesikiliza, mimi sijasoma lakini nimesikiliza. Kwa hiyo ninavyosikiliza nataka tu niwaambie Young Africans, na natumaini kwamba katika watu ambao mko mnafanya nao kazi hilo wananifahamu. Inaweza kuwa kila mtu anayejiuliza kwa nini wewe Simba Sports Club utoke leo ndo uandike whoever wrote it, you know, whoever wrote it, utoke uandike hiyo, uandike barua kwamba kitu ambacho, yani kitu ambacho nime scan na kuanalyze ni kwamba inawezekana kuna mchezo hapa unachezwa. Unajua kwa vile sasa hivi tayari nahisi Yanga tayari imeshakusanya kila kitu inachokihitaji, ikisubiri siku ya siku iweze kufuata process zaidi kwa ajili ya kutatua hiki kitu hapa. Sasa bodi ya ligi labda na TFF wakishirikiana na Simba ndo ile wanataka sasa waanze waje kusema sasa hivi mbona Simba yeye pamoja na kwamba tunafanya uchunguzi lakini anataka kucheza mchezo, kwa nini Yanga asifanye hivyo? Kwamba wakati tunafanya uchunguzi yeye afanye hivyo, lakini hoja sio hiyo. Hapo kuna kama kuna mtego hapo. Kwa hiyo nani mwanasheria wa Yanga inabidi ufikirie hapo, yani utumie macho 10 hapo na masikio 20 na akili juu. Kwamba leo baada ya kikao kukaliwa, alafu wenyewe wanakuja watu tunataka majibu nani ile nini itoke, nini wanataka, wanasema nini? Wanataka report itoke ya fujo zilizofanyika. Alafu fujo wanasema ya mechi tarehe 7, wakati mechi haikuwa tarehe 7, ile ilikuwa ni kwenda kupasha. Wanasema kwamba wanataka ripoti itoke, lakini wakati huo huo bado wenyewe wanataka kucheza. Kwa hapo inaweza kuwa kuna mchezo unachezwa kwamba Simba waseme wenyewe wanataka ripoti, ila wako tayari kucheza. Kwa hiyo pale mtakapokuja kupeleka mashtaka yenu waseme hii timu ilikuja ikasema yenyewe inataka kucheza lakini pia inataka ripoti. Kwa hiyo wanataka pia na Yanga ifanye vile, lakini huo ndio kwamba mtego wa kitoto. Huo ni mtego wa kitoto. Kama watakuwa hiyo ndio nia yao. Kama itakuwa hiyo ndio nia yao, huo ni mtego wa nini? Wa kitoto. Ndio hayo mambo yanayosema kwamba watu tunakurupuka. We kwamba unakuja unasema kwamba unataka ripoti, na huo mchezo haukuwa wa kwako, ulikuwa ni mchezo wa Yanga, na Yanga yeye ana vitu ambavyo ni muhimu anavyovifuatilia. Kwa nini na wewe useme kwamba okay, mambo yaliyotajwa hapo juu yafanyiwe utafiti, lakini at the same time mechi iahirishwe? Lakini wewe unakuja tu, yani unakuja ili unajifanya kama vile unataka kucheza, lakini kumbe wewe nia yako usaidie huku hawa bodi ya ligi kwamba waseme oh, Simba alitoa barua hii hapa akitaka ripoti, lakini at the same time alikuwa yuko tayari kucheza. Hapana, hiyo haiendi hivyo. Kwa hiyo watu wa Yanga kweni makini sana, kweni makini sana, na kuna watu ambao tayari walishawagundua kwamba hawa hawana nini, hawana nia nzuri. Na hiyo barua yao toa. Mtu anayekuja kutaka watu watoe maamuzi hasemi nataka eti siku mbili zimebaki hivi, nasema nataka utoe ripoti alafu mimi bado nataka tu kuendelea kucheza. Ile mechi haikuwa yako wewe, ya kwako mechi tarehe uliikimbia. Kwa hiyo mwisho wa siku hapa haki itakuja kupatikana. Mimi nawaambia hivi, tarehe 15 mechi isipochezwa wakamnyang'anya Yanga sijui nini, Yanga anajua kitu cha kufanya. Acheni hayo mambo sijui ataenda sijui ligi nyingi, hapana. Sasa hivi bodi mliambiwa na kasi kwamba mrudi hapa mtoe majibu, msolve. Baadaye mkisha solve Yanga asiporidhika ndo aende huku. Kwa hiyo hii hapo ndio itakayotokea. Nyie msifikiri kwamba wao mtakuja kupewa ushindi na ushindi utakuwa ni ushindi mtamu. Hapana. Huo ushindi kama mkipewa utakuwa ni mshindi mchungu sana. Na mwisho wa siku mnaweza mkaupoteza, mnaweza mkapoteza, mtaupoteza. Ndio hivyo. Anyways, baada ya hapa nitaka kusema tu hicho hapo kwamba Yanga kuweni makini sana. Hawa Simba msije mkafikiri kwamba eti wanataka kusupport eti kujua kitu kilichotokea, wanataka report. Hapana. There's a game that they're playing, so be careful. Nifuatilia tena video inayofuata.